Yanga ni kama mtoto yatima tu. Unaweza ukatumia kauli hiyo ili uweze kueleweka vizuri. Kwa nini nasema hivyo? Yanga ndo timu pekee ambayo hata ikifunga magoli mengi watu watasema tu, lakini pia ikifunga magoli machache watu watasema tu. Sasa watu wanashindwa kuelewa tufanye nini sasa ili nyie muweze kukaa kimya na kile ambacho sisi tunakifanya. Yanga hawa hawa wakifunga goli moja watu wanaibua mjadala wa kwamba Yanga imeisha na sasa hivi Yanga imepotea, ndio maana inafunga goli moja moja. Lakini inasahaulika kwamba hii Yanga ambayo inamfunga goli moja Ken Gold ndo hii Yanga iliyomfunga goli moja Simba Sport Club, na ndo hii Yanga iliyomfunga goli 5 Simba, na hapo pote maneno yakaibuka. Yanga walipomfunga goli moja Ken Gold, watu wakasema Yanga kiwango chake kimeshuka, Ken Gold anashika mkia, kwa nini anafungwa goli moja na klabu ya Yanga? Lakini klabu ya Yanga ilipokuja kumfunga goli moja Simba, watu wakaibuka wakasema refa alikuwa anapendelea, ndio maana Yanga wameshinda game hiyo. Sasa watu wanashindwa kuelewa Ken Gold ni mbovu, wanasema Yanga alimfunga goli moja kwa sababu Yanga ameflop. Simba kafungwa goli moja hilo hilo, lakini bado watu wakaibuka na kuanza kudai refa alikuwa anapendelea. Mara Yanga sijui mabosi wake wanahonga marefa, wengine wanahonga timu ili ziweze kufungwa. Haya, haikutosha. Yanga akaja kumfunga Pamba Jiji goli 4, watu wakadai kwa sababu Pamba Jiji walikuwa pungufu kwa kadi moja nyekundu, ndio maana Yanga walishinda goli zote hizo. Sasa jamani wa Tanzania, ni kipi ambacho mnataka? Ni kipi ambacho mnataka klabu zifanye ili nyie mlizike kabisa kwamba hii timu ipo kwenye kiwango chake au hiki sio kiwango chake? Maana wote tunajua kwa kiwango ambacho Yanga wanakicheza si kwamba wanabahatisha. Yanga wameshayafanya haya toka msimu uliopita, misimu mitatu nyuma wameyafanya haya, kitu ambacho kiliwafanya wakafike mpaka fainali ya kombe la shirikisho, na haijaflop mpaka hapo. Toka ameondoka Nabi, amekuja Gamondi, Yanga ni ile ile, zaidi zaidi imeongezewa makali. Kwa haya ambayo inapitia, kufunga goli moja, kufunga magoli manne inategemeana na timu jinsi ambavyo imeingia kucheza na Yanga. Yanga ni timu pekee ambayo ukiamua kupishana nayo itakufunga magoli mengi sana, lakini ukiamua kujilinda na kuiheshimu kwa hali ya juu, basi wao watatafuta pointi 3 tu. Wao wanaamini kile ambacho wanakifanya ni kutafuta pointi 3, magoli yakitokea ishara, lakini wao ambacho wanakidai sasa hivi wanatafuta pointi 3. Na ndio maana ukiangalia toka ligi imeanza, Yanga na Kagera alishinda goli 2 tu, watu waliongea pia. Yanga haikutosheka, ikaenda kucheza na Ken Gold ikashinda goli 1, bado watu wakaongea. Ikaenda kucheza na Pamba Jiji, watu wakaongea pia, na ilipofunga magoli mengi. Bado ikacheza na Simba, wakasema refa alikuwa amependelea au refa amekula rushwa. Yanga juzi jana wamecheza na Coast Union, wameshinda goli 1, bado watu wameibuka na hoja za kwamba Yanga imebebwa, goli lilikuwa offside. Yawezekana ndiyo kweli ilikuwa ni offside, lakini how you can see that offside in straight eyes? Kwa sababu ni offside ambayo hata we mwenyewe mpaka urudie mara ya pili kuangalia ule mpira kwamba kweli ulikuwa ni offside, kwa sababu pale ilikuwa ni gombania goli, mpira ukapigwa, ulivyofika pale katikati, kwanza alianza kugusa mchezaji wa Coast Union, ndio mpaka ukapita mguuni tena kwa Khalid Aucho, Khalid Aucho ndo akaenda kufunga Jean Baleke. Lakini uwezi ukaona kama mpira pale Khalid Aucho aliugusa ule mpira ili kusababisha iwe faulo. Huenda ile haikuwa offside, haikuwa offside kutokana na referee alivyoangalia kwamba huyu aliyepiga ule mpira mara ya mwisho aliyegusa alikuwa ni mchezaji wa Coast Union, na baadaye ukaenda kwa Jean Baleke akamalizia. Maana yake hiyo haikuwa offside. Lakini kama ulipita kwa Khalid Aucho ambaye alikuwa chini na ukaenda kwa Baleke, basi ilikuwa offside. Lakini who can see that? Kwa sababu marefari wote walikuwa wanaangalia tukio ambalo linaendelea pale, na Kibendera naye alikuwa anaangalia ndio, lakini ilikuwa ni tight tight offside kuiona kwamba ile ni offside. So ifikie hatua sometimes tuheshimu kazi za watu, sio kugombanisha tu watu, kutukana, kufanya nini. Muda mwingine kuna vitu ambavyo vinatokea ni hali za binadamu, lakini pale unapokuja wewe ambaye ni mwandishi wa habari tena ambaye unatakiwa uelimishe, unakuja kukosoa na kulaumu. Hivi ni nani ambaye hawezi kufanya makosa? Na ndio maana kila mtu ana makosa yake na kila siku unafanya makosa. That's why kila siku ukienda kanisani kwa watu wa dini ya Kikristo, you must confess.
your sin. Na ndo maana kila mmoja anapoenda kanisani, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni padri, lazima afanye confession. Kwa sababu gani? Leo tu hata ukipita tu njiani utatenda dhambi tu, na ndo maana watu wana confess. So hakuna ambaye anayekamilika. So hata hao marefali tunaowalaumu, hakuna refali ambaye amekamilika, na ndo maana hata Ulaya wamewawekea VAR kwa ajili ya kuwasaidia. La sivyo haya tunayoyaona Tanzania yangebaki vile vile. Na hayo matukio ambayo nyewe mnagombana nayo, refari mkae mjue anaangalia mara moja tu ule mpira, haujirudii kama wewe unavyojirudia kuangalia kwenye TV yako ukaona unajirudia kuangalia angalia, lakini yeye ni mara moja, tukio likishapita limepita. Hebu waulize wanaoingia viwanjani kuangalia mpira kama wanaenjoy kwa wewe unayeangalia kwenye TV, kwa sababu huyu anayeangalia live hayo marudio wewe unayoyaona ye hayaoni. Tukio likishapita limepita. So hata hao marefari ni binadamu ambao hivi vitu vinaweza vikatokea na akashindwa kuona kwa sababu ni tukio la haraka sana.